Licha ya wimbi kubwa la vijana wanaokabiliwa na changamoto ya ajira, baadhi yao hawajakata tamaa, kwani wapo walio katika mstari wa mbele kufanya shughuli mbalimbali kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Samuel Ally na Said Omary ni miongoni mwa vijana hao ambao wanafanya kazi ya kupaka rangi za kucha mitaani.
Hii kazi nina miaka nayo 3. Jifunza kwa wenzangu, kwa mtu ambaye anafahamu, nilikuwa natembea naye mpaka nikaweza.
Kazi yangu mimi nianzia Morogoro. Kutoka Morogoro nikakaa kama miaka 3 Morogoro. Ingia miaka 3 nikaingia Lindi, ndo nikaingia Mtwara sasa. Kidogo hapa kumechangamka kibiashara, sio sawa na Morogoro wala na Dar.
Vijana hao wanaeleza kukabiliwa na changamoto nyingi kama kudharauliwa na vijana wenzao, wateja wao na hata jamii inayowazunguka kutokana na shughuli wazifanyazo zinazowahusisha wasichana na wanawake.
Unaweza ukamwendea mteja nyumbani kwake, ukamshawishi kama mimi nafanya kitu fulani, akakuchukulia kawaida sana kwa sababu umemfuata nyumbani kwake.
Changamoto zipo nyingi tu. Changamoto ya kwanza dharau, tunadharaulika. Mwingine akituona anatudharau. Wengine anatuchukulia kama huu ni vile vile.
Mbali ya vikwazo na changamoto wanazozipitia, vijana hao wanasema kazi ya upakaji wa rangi za kucha imekuwa na manufaa kwao.
Nimejenga nyumba ya vyumba vitatu kwa kazi hii mpaka dakika hii sasa ndo natafuta mtaji mkubwa zaidi kwa kazi hii.
Manufaa ambayo naona mimi nimeyapata, tunapata tu vihela vya kula kama kazi zingine.
Kwa upande wa wateja wao, wanazungumziaje huduma wanazozitoa?
Wanaotembea mitaani ukiwaita unakuwa faster na unakuwa hata huko kwenye foleni yoyote ile. Bei zao ni za kawaida, lakini kuna tofauti na saluni.
Nimemwita hapa, najua napata huduma mzuri kwa utulivu kwa sababu pametulia na hakuna wateja wengine, ni mimi tu, ndio maana nimemwita hapa.
Samuel Ally na Said Omary wanasema vijana hawapaswi kukaa vijiweni na kuchagua kazi za kufanya.
Wasidharau kazi za vijana wenzake kama hii, kwa sababu mimi inanipa manufaa.
Mimi nataka tu kuambia vijana wenzangu wasibweteke kukaa vijiweni bila kufanya kazi. Kazi yoyote ambayo unaweza inakuingizia kipato, tofauti na kuiba na kazi zingine za ajabu ajabu, wafanye kazi.